Hisia kali zimetanda Kenya, sauti za watu zikisikika kuchoshwa na maumivu ya hali ngumu ya maisha. Watawala mnasikia sauti zao na nini wananchi wanataka? Wiki iliyopita nchi mbalimbali hasa Afrika Mashariki zimewasilisha bungeni muswada wa fedha kwa mwaka 2024/25. Baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hizo, wananchi mbalimbali nchini Kenya wamejitokeza katika kaunti tofauti kuandamana wakipinga mswada huo. Maandamano haya yamekuwa na msisimko mkubwa huku raia wakitoa wito kwa wabunge kuupinga mswada huo ambao unaonekana kuwa na athari kubwa kwa wananchi wa kawaida. Katika miji mikuu ya vijiji vidogo, wananchi wamejikusanya kwa wingi wakiimba nyimbo za kuhamasisha na kushikilia mabango yenye ujumbe mkali dhidi ya mswada huo. Wakazi wengi wanahoji kuwa mapendekezo yaliyomo katika mswada huo yanaleta mzigo mkubwa wa kiuchumi kwa familia zao, hasa kutokana na ongezeko la kodi na kupunguzwa kwa bajeti katika sekta muhimu kama vile afya na elimu.
The president should not attempt to sign that bill into law. It is punitive. Inaumiza ni aje buda? Inaumiza vijana, inaumiza mama mboga, inafinya watu wa kansa, imeguza Pampers, imeguza mpaka dawa ya watoto.
Kiongozi mmoja wa maandamano katika mji mkuu alisema, hatuwezi kukubali mswada huu upite, unatishia ustawi wetu na mustakabali wa watoto wetu. Tunaomba wabunge wetu wasikie kilio chetu na kuupinga muswada huo, kwani mmesahau kuwa hizi ni zama za kuhoji na utandawazi umekuwa. Ripoti ya Media Wire Express na Hassan Magurumari, na kusomwa kwenu nami Joseph Mwanawaisangura.